Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaanza kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza na kumhimidi yeye ambaye ametuwezesha kuifikia siku ya leo na pia akatujalia kupata nafasi kama hii ya kukutana, si kwa ujanja wetu wala kwa nguvu zetu, isipokuwa ni kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwamba jambo la kwanza tumependa kuzitoa shukrani kwa TV zote ambazo zimeweza kuitikia wito wetu, alhamdulillah, na zikaja kuhudhuria katika mahojiano yetu ya leo au katika matangazo yetu ambayo tunayo kuweza kuwafahamisha Waislamu na ulimwenguni kote. Awali ya yote ningependa labda kujitambulisha kwa majina, ni Imamu Hakizimana Musa Pedaya, mmoja miongoni mwa wasimamizi katika uandaaji wa musabaka mashindano ya Qur'ani ambayo ni yanafanyika kila mwaka Burundi, mashindano makubwa kwa mustawa wa nchi yetu, na niko katika waandaaji, lakini pia vile vile niko katika usimamizi na tukisaidizana kupitia vyombo vya habari ya Nusra TV na Islamic Swahili na ndugu zetu pia ambao tunao kupitia Shamsudini, Al-Amnu, Amigo, Bambara, Rais TV, Habibullah TV na TV nyinginezo ambazo tuko pamoja. Upande wangu wa kulia niko naye Sheikh Majaliwa Uthman, pengine naye ningempa nafasi kidogo kuweza kutoa salamu au akajitambulisha kwa ziada pengine ya ninavyo taja jina lake. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Usalli wa usallimu ala man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du.
Sallallahu
Naanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha nataka rehma na amani zimwendee nabii wetu na mtume wetu Muhammad, yeye na ahli zake na masahaba zake na waumini wote watakaofuata mwenendo wao hadi siku ya Kiyama.
sallallahu
Naitwa Majaliwa Uthman, nilijaaliwa nikakuchaguliwa kuwa mmoja miongoni mwa wale ambao walio jaji mashindano haya mwaka jana au mwaka Sheikh, taban mwaka jana, alhamdulillah.
mwaka jana, mwaka jana ndio.
Kwa hiyo nilikuwa mmoja miongoni mwa wale walioshiriki katika kujaji mashindano haya ambao ni makubwa na yenye mwanga uliokuwa mkubwa sana na motisha iliyokuwa kubwa sana kwa vijana wetu kunako kuhifadhi Qur'ani na kusahihisha kisomo chake. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe khairi wenye kusimamia na awawafikishe vijana wetu na waalimu zao, na ajalie kitu kidumu kama motisho ya kuwapa vijana wetu hamasa iliyokuwa kubwa sana ya kuendelea wanahifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanashindana katika kusoma vizuri herufi zake. Amin ya rabbal alamin.
Amin. Naam, na imani atakuwa amemaliza shekhe wangu, tutarejea labda kwake ikiwa kutakuwa swali. Malengo ya sisi kuwepo hapa, kuna ujumbe ambao tulipenda kufikisha, lakini ikiwa kutakuwa swali lolote litakalohusikana na masuala ya usomaji wa Qur'ani, tajwidi, kuhukumu, pointi kadha, kila swala litakalohusikana na takhasusu ya kitabu cha Allah, Sheikh tunaye hapa amebobea katika hayo mambo, walillahi alhamd, na tunamwomba Allah amhifadhi na amwafikishe zaidi na zaidi. Tukirejea kuna kwa ujumbe ambao tunao siku ya leo, lengo letu ndugu zetu wana media na Waislamu ulimwenguni ni kuwafahamisheni ya kuwa tayari tumeyatoa matangazo na ambapo usajili wa msimu wa 5 utakuwa ni wenye kuanza tarehe 1 mwezi wa Desemba, mwezi wa 12. Usajili utakuwa ni wenye kuanza na usajili utachukua siku 31. Maana yake usajili utachukua siku 31. Watakaokuja kujisajilisha wanakaribishwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka tarehe 31 mwezi huyu wa 12. Bimaana kiasi cha mwezi mzima utakuwa ni kwa ajili ya kuweza kujisajilisha. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza, na hapa tunawaita wale wote ambao wanaeneza vigezo kuja kujisajilisha katika haya masiku 31 ambayo tunayo ili washiriki katika mashindano haya. Na ni Burundi nzima, mkoa wote ule ambao atakuwa mtu anatokea mjini Bujumbura, Muyinga, Kayanza, Ngozi, Kila mkoa ambao upo katika taifa la Burundi, vijana wanakaribishwa waweze kuja kujisajilisha. Jambo la pili, ndugu zangu, ni kwamba tupenda kuweka wazi ya kuwa mshiriki ambaye alitoka wa kwanza mwaka wa 2023 ambaye ni kijana wetu Bukuru Hassan, na mshiriki ambaye alitoka wa kwanza mwaka huyu ambao shekhe pia alishiriki katika kujaji ni yule kijana wa Kinama ambaye ni Uwimana Daudi Juma. Hao hawaruhusiwi kushiriki msimu huu wa tano, kwa sababu malengo yetu sisi ni baada ya miaka miwili ndo mshiriki anarejea. Baada ya miaka miwili mshiriki anarejea. Kwa hivyo kwa mwaka huyu wako wawili ambao wanaruhusiwa ikiwa watapendelea kuja wakifuata TV hizi kusikia taarifa hizi, anaruhusiwa kuja kijana ambaye alitoka wa kwanza mwaka wa kwanza ambapo tulianza, ni kijana anaitwa Almeida Hakizimana. Kuna kipindi hapa nyuma alikuwa ameenda Madina kusoma, lakini kama atakuwa yupo nchini anaruhusiwa tena kuja kushiriki ikiwa vigezo vinakamilika kwake. Na mwingine ambaye anaruhusiwa sababu tayari hapa miaka miwili imepita ni dada yetu ule Rahma Sam, anaruhusiwa pia na yeye kuja kushiriki sababu tayari katikati hapa miaka miwili imepita. Kwa hivyo hilo ilikuwa ni pia tupenda kufahamisha. Na jambo lingine tulipenda kufahamisha, kuna washiriki ambao huwa wanajisajilisha wanaandika kwamba wanaishi mikoani na ili hali hawaishi mikoani, wanaishi Bujumbura. Malengo yao inakuwa tu ni wapate ile nauli, kwa sababu yule wa mikoani anaandikiwa nauli tofauti na huyo wa Bujumbura. Sasa hakuna ulazima wa mtu kutumia alkadhib, yani kutumia uongo kusema unaishi mikoani na ili hali uko hapa Bujumbura, ili mradi upate 40,000 50,000 ya usafiri, inakuwa ni jambo lenye alipendezi. Tunaomba washiriki watakaojisajilisha kila mtu ataje unwani yake ya kweli, kama ni mjini Bujumbura, mjini Bujumbura, kama ni Buterere ni Buterere, kama ni wapi ni hivyo. Hilo pia tulikuwa tunaliomba. Kwa kumalizia, tulikuwa tunaziomba media zote ziweze kutusaidia katika ushirikiano hasa wa matangazo na hamasa kuanzia kipindi cha maandalizi mpaka kipindi ambacho tutakapokuwa tumefikia kwenye fainali, yani haswa fainali ya mwisho ile, na pia kwenye tasfia media zitusapoti, na pia kwenye fainali media zitusapoti, tuweze kuwa pamoja mpaka tutakapomaliza harakati yetu ya mwaka huyu wa 2025. Ilikuwa ni hayo. Kama kutakuwa maulizo, mimi nipo, shekhe yupo, tunakukaribisheni insha Allah. Fursa au mlango uko wazi. Najua kuna mengi ambayo mnaweza mkayauliza ya labda masharti, na kama kuna maswali. Salatullah, Sheikhun Kabir.
هو أبوكم.
Abu. كيف أنت؟
الله يبارك لك، الحمد لله والله.
تمام.
جيت متأخر بصراحة.
هذا هو والله. معذرة. Almazima, hauna swali?
Acha tusimame.
Ukimaliza unakuwa na kazima tu. Anauliza ndani.
Uliza Sheikh.
Swali na shekhe anajibu na mimi najibu.
Ndio.
Ukielekeza kwake anajibu yeye, ukielekeza kwangu najibu mimi.
Naam. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, mimi ni mtangazaji kutoka Zalzala TV, TV yenye maadili kwa umma na jamii ya Kiislamu. Na leo kama gisi tuliweza kualikwa watangazaji wa media zote za Burundi, Bujumbura, alhamdulillah tukajaliwa na sisi kuweza kufika, na kama gisi nimesikia shekhe wetu hapo uliweza kuzungumza, wewe ni katika miongoni wa andaaji wa misabaka misimu yote, na shekhe wetu pale alijaliwa mwaka jana kuweza kujaji katika msabaka uliopita. Naam, nimesikia kuna tangazo ambalo uliweza kutufikishia, na nimekuwa na maswali kuanzia katika swali la kwanza, nani tangazo la kwanza uliweza kuzungumzia kuhusikana na usajili. Usajili ulisema utakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 12. Ningependa nijue katika usajili panahitaji vigezo vipi, na vipi vigezo ambavyo vinavyotakikana ili wasajili waje kujisajilisha. Wenda kunahitajika identite au kuna vingine vigezo ambavyo vinavyohitajika ili washiriki waje kujisajilisha? Hilo ni swali langu la kwanza inshallah.
Naam, tunashukuru sana Zalzala TV. Allah akuhifadhini na akubarikini pia. Swali la kuhusiana na vigezo, naam, vigezo vipo vya ili mtu aweze kujisajilisha. Kwanza kujisajilisha ni kupitia namba ya WhatsApp, labda tutaitaja ni 65 alama ya kujumlisha 257 65 874 050. Kupitia hiyo namba unaagiza vitu vifuatavyo, takriban vitu visita. Cha kwanza utaagiza picha yako. Kama unajijua mimi nataka nishiriki, nimehifadhi Qur'ani, murajaa wangu uko vizuri, mashindano ya huu mwaka nataka niingie pia, utatuagizia picha yako, photo passport. Kisha utatuagizia na majina yako, yani majina kamili, yani unavyoitwa, tunaweza kusema kwa kizungu nom et prénom, hivyo unatuagizia. Baada ya hilo utatuagizia umri, unatuandikia mimi umri wangu ni miaka hii. Na hapa ifahamike ya kwamba huwa hatuzidishi mshiriki ambaye amekwenda juu ya miaka 29. Bimaana mwisho tunachukua miaka 29 na kuteremka 28, 27 mpaka ambapo mtu atakuwa amefikia. Sawa, anaweza akaja kijana wa miaka 14 kahifadhi Qur'an, si wapo au shekhe umri mdogo na ameshahifadhi kitabu cha Allah. Kwa hivyo tunachukua yani umri wako kuanzia miaka 29 unatufahamisha, na pia unatupa unwani, yani adresi, sehemu ambapo unaishi. Je, unaishi wapi, mkoa gani, kata gani, hivyo. Kama ni Buyenzi unataja barabara na namba. Hii inaturahisishia katika hata ikibidi kutafutwa, tunajua kijana fulani tutamkuta sehemu fulani. Baada ya hapo unatuagizia namba ya simu. Kama wewe binafsi hauna simu, unaweza ukatumia labda ya mzazi wako, mama au baba au yule mtu anayekusimamia. Naweza nikatoa mfano, kuna wale ndugu zetu wa Al-Hikma kule, huwa kuna vitoto vidogo sana havujawa na simu, wanaweka namba za yule msimamizi wa kituo Sheikh Rajab nani Cibitoke pale. Inakuwa hivyo ili taarifa wanazipata. Ulimwengu wa sasa ni ulimwengu umerahisisha kupitia mitandao, watu mambo yanakuwa mepesi. Kisha baada ya hilo ni jambo la tano, na la sita ndio unatutumia sasa kitambulisho. Na hichi kitambulisho utakituma aje? Unapiga picha kama ni passport au kama ni kitambulisho cha taifa, hii karangamundu, unaipiga picha sehemu ile ya majina na picha yako na sehemu hii ya namba. Haswa tunalenga tuone umri uliotutajia ndio ule umri ambao unapatikana kwenye kitambulisho chako. Basi sisi hatutazami undani, unaweza kuwa uliteremsha miaka yako au ulipandisha, lakini sisi tunahukumu ule uinje kwamba umri wake unakubaliana na vigezo, anashiriki. Kwa hivyo vigezo ni hivyo kwa yoyote ambaye anataka kushiriki.
Naam, nitoe shukurani kwanza kwa majibu ambayo uliweza kutufikishia. Nimesikia kuna vigezo, kuna photo passport, kuna identite, kuna namba ya simu ya ambaye anaye mhukumu mshiriki huyo. Lakini ningependa tena nirudi hapo hapo tena niulize tena swali kwenye hiyo pointi. Je, imetokea kama gisi uliweza kuzungumza, kuna vijana wanatoka mkoani wanaishi hapa Bujumbura, alafu wanaandikisha kwamba wapo mkoani ili waweze kupata ile fursa ya nauli. Vipi mkiweza kumgundua mtu huyo, hatua gani huwa mnaichukua kama nyinyi waandaaji wa misabaka?
Ndiyo. Labda niweke kitu kimoja wazi hapo shekhe wangu. Mtu anaweza kuwa anaishi Bujumbura lakini kitambulisho chake kikawa kinaandikwa Muyinga mathalan. Unaona, anaweza kuwa yuko na kitambulisho kinaandikwa kwamba ni mtu wa Muyinga lakini anaishi Bujumbura. Tunachokilenga sisi ni ule uhakika wa sehemu unayoishi. Kitambulisho hakina tatizo, unaweza kuwa uko hapa mjini, kitambulisho kinaandikwa umekipatia Rugombo, umekipatia Rumonge, ni kitambulisho kile. Sasa hatuhukumu pale, tunatazama sehemu unayoishi hakika ni wapi. Ikiwa itatokea mtu akadanganya, karar ni maamuzi hapo ni kwamba ikigundulika kwamba sio mtu wa milimani, ile pesa ya nauli hatoipewa, na ikija kugundulika ameshaipewa basi, lakini tutamfahamisha kwamba ulichokifanya sio kitu kizuri, umedanganya sehemu yako unayoishi na ili hali sio kweli. Bi maana ile pesa ikigundulika kabla hatopewa na usafiri. Mtu ni wa Bujumbura ni bisi kama ni 1000 au 1500 ni bisi tu ya usafiri, lakini unachukua maelfu 50 ambayo yangewasaidia wengine wa kutoka mbali, Unayachukua we kwa sababu ya kudanganya. Ndio hivyo yani kwenye hilo swala.
Naam, shukrani sana.
Naam, asante sana.
Naam, swali langu la pili ni kuhusikana na huenda katika waandaaji, kama uliweza kuteuliwa na kuja kutufikishia ripoti, bi maana uko katika miongoni mwa watu waliokuwa juu kidogo katika waandaaji wa misabaka hii. Naam, tunajua kwa sasa hivi tunakuwa katika msimu, tunakwenda kwenye msimu wa 5, tunatoka kwenye msimu wa 4. Na imani kuna changamoto nyingi huwa mnazipitia kama waandaaji, kwa sababu sisi tu wale vijana wanakuja kula ambavyo tayari mwe mmeshachoka. Sasa tungelipenda tujue huenda changamoto zipi huwa mnazipata sana kwenye uandaaji, kwa maana najua lazima itakuwa ina usumbufu kidogo. Tungeliomba fursa weze kidogo angalau tupitishie changamoto gani huwa mnazipata kwenye maandalizi haya ya misabaka.
Ndiyo. Asante sana kwa ulizo lako. Changamoto zipo, tena zipo nyingi sana. Changamoto tunazo, tunakutana nazo. Kwanza nikianzia kwenye masuala ya uandaaji. Kila mara tunasema haya ni mambo ya kujitolea. Tunajitolea muda, tunajitolea mapesa labda ya usafiri na mengineyo. Na haswatan kukimbizana na baadhi ya matayarisho ya vitu. Katika changamoto tunazozipata, inabidi kwanza ukatafutane na viongozi sehemu fulani, upate fursa labda ya hiyo sehemu, kama nafasi mtafanyia tasfia, utamtafuta kiongozi hutompata, mara utapewa nani miadi bana, rejea siku fulani, njoo saa fulani, unaona. Kwa hivyo hizi changamoto pia tunazokumbana nazo, lakini pia hata kwenye tasfia ikifikia vijana wameshajisajilisha, na katika kujisajilisha pia kuna changamoto. Kijana utaona anatuma picha iko hovyo, yani picha imekaa vibaya, unaona. Haya yote ni mambo, baadhi ya mambo ambayo tunayapitia yanatuchokesha. Yani kijana unamtafuta zaidi ya mara 7, tutumie picha nzuri, tutumie picha nzuri. Hata mtu ametuma picha imefutika au ina kibaka, sababu ni picha unapiga kwa simu, ukipiga picha mbaya itakuja ni mbaya. Unaona, hizo tena ni changamoto. Vijana wengine sio waelewa, yani unamuomba kitu anakuwa mbishi, mkaidi, unaona. Na hii haipendezi kwa mtu ambaye amehifadhi Qur'ani kuwa na sifa za ubishi, za ukaidi, unaona. Tukienda kwenye tasfia pia kuna changamoto. Mathalan changamoto za yani kuandalia wale washiriki usafiri wanaotoka mbali mikoani, kuandalia chakula labda, una. Na pia kuna tabia nimependa ni kosoe hapa kwa kweli. Unakutana vijana wengi huwa wanapenda kupitishwa mbele. Yaani mtu anakuja na kunongoneza, bwana Sheikh, nilikuwa na dili fulani naomba unichomeke hapo nisome mimi niondoke. Sasa unakutana vijana watano wanakuomba hivyo wasome. Na ile haliwezekani. Huwa tunachukua yani wale wa mikoani ili waweze kuondoka warejee makwao wafanye tasfia mapema waondoke. Tunawaweka mwanzo mwanzo. Sasa unakutana kijana ni hapa mjini, labda humu humu Buyenzi na tasfia ni humu humu, anakujia bwana Sheikh, nataka nisome kidogo na kadili na nini. Haya tunasema mtu kijua ni siku ya mashindano yape umuhimu. Kuna changamoto nyingine watu hawatokei. Mtu anajisajilisha kwenye tasfia haji. Sasa mnajiuliza huyu vipi amekimbia, alijisajilisha hajajipima muraja wake au ni aje amekwepa na nini. Hizi zote ni changamoto tunazipitia, lakini alhamdulillah tunazivuka na mambo yanakwenda vizuri ala qadri alhal.
Naam Sheikhana, hayakumullah.
Naam.
Mimi na swali itawalenga waandazi, yani wale ambao wanaandaa misabaka na kadhalika.
Ndio.
Allah walipe kheri.
Amin.
Lakini kuna kitu ambacho huwa tumekaa chini tukafikiria kwa nini linakuwa hivyo. Mwanzo tunaitwa wengi, alhamdulillah, matangazo yanapeperushwa vizuri kadha wa kadha, lakini wakati sasa wa tuseme yani tashjiat, yani makameramani huonekana kama ni useless. Manake ni kama mua mshakula mua, halafu sasa vile viganza vyake vile unatupa kule,
Naam.
panakuwa uzito gani? Ala sabili mithali,
Naam.
mwaka uliopita mashallah, Allah ulipeni kheri, zawadi tumepata mashallah, zawadi pale mbele, kila mtu certificate ambaye amehudhuria, lakini ile maji ya kunywa tunakuja pewa tofauti na nafasi palipokuwa nini musabaka. Je, ni kwa sababu ya ria kusema labda la Sheikh, sisi tunaogopa ria, watu wasitudhanie labda dhana mbaya?
Naam.
Na kama ni ria, mbona pale wengine walipewa?
Naam.
Mbili, Allah mlipe kheri Sheikh nani Kishki akasema kwamba nimetoa zawadi.
Ndio.
Ukisema nimetoa zawadi maana ni kwa wale wote Sheikh.
Naam.
Lakini la ajabu zawadi tena sasa tukawa sijui muandike barua kwanza, sijui kadha wa kadha ndio mtapewa Sheikh. Tukaona kama hadha huwa alizaaj.
Naam.
Kwa hivyo inshallah tunaombeni jambo hilo kwanza mtathmini vizuri, kwa sababu tukisusia vitu hivi patakuwa TV labda mbili na itakuwa sio sura nzuri.
Ndio.
Kwa sababu ya nini? Ule tuseme yani maandalizi kwa kuwapa hawa nguvu. Alhamdulillah, kuna wale ambao wanafanya kazi katika TV ambazo zimeandaa misabaka na kadhalika, wanapewa angalau mlungula Sheikh, tusemeshe ukweli. Sasa kuna wengine wao ni majanan.
Naam.
Sawa Sheikh, lillah, ana familia, ana watoto, Allahumma atakula tu labda ni sahani moja ya wali nyumbani, madha fihi.
Ndio.
Umeshinda fasi labda mpaka jioni, unakuja Sheikh, sema vipi leo? Sema sasa umekwenda fanya kazi. Ah, tumekula wali tu. Hapo ni kama kwa kweli Waislamu tuone ili jambo lisirejee tena.
Ndio, ndio. Ndio.
Maa salam Sheikh. Mimi Habat Sauda, babu yenu kwenye kazi ya dawa.
Naam. Tunashukuru kwa hilo.
Fi amanillah.
Labda niweke mulahadha na mimi kidogo hapo insha Allah. Hilo ni kweli, na sifahamu mtu ambaye anaweza kuwa alimwambia mwingine kwamba ili upate hiki wala hiki uandike barua. Hilo kama litakuwa lilifanyika litakuwa likutoka upande wetu sisi wasimamizi. Ninachojua tu ni kwamba tunapendelea tuende tunabadili mfumo, na haya ni katika mambo ya kujifunza mazuri. Kwa upande wangu mimi naweza nikasupport, japokuwa sikushiriki kwenye semina ambayo ilifanyika chini ya usimamizi wa Al-Amnu na Amigo, lakini kuna kitu nilikiona kizuri sana cha kutoa zile certificate kuonyesha huyu tunathamini mchango wake, tunathamini ujio wake, tunathamini support yake kupitia yani semina yetu hii. Lile kwanza ni jambo likubwa sana. Na ima kama kutakuwa kumeandaliwa mathalani bahasha kwa minajili ya TV, hiyo lazima itoke, lazima itoke. Na ndio maana unaona tulikataa hata pale kusema kwamba zitolewe zile nani pale bahasha, sababu Sheikh alitangaza akasema inatoa ni zawadi kwa wale walioshiriki na kufanya harakati na nini. Kwa hiyo tukasema jamani, baada ya kuwa zimetoka hizi zivunjwe, watafutwe waliohudhuria, walioshiriki wapewe. Na ndio maana TV zilipata alhamdulillah, na wenye walisimamia wa speech wa nani wakapata kupitia nini? Kupitia ile zawadi aliyoitoa. Na sisi tunapendelea zipatikane nyingi, ndio maana tunachukua hii fursa kuwaita watu support, kwa sababu huyu musabaka ni watu wanajitolea. Hichi kitu watu wakitoe katika akili, wasifikiri kwamba kuna matajiri tu wako Ulaya au wako Amerika au wako wapi ambao wanatoaga bajeti ya mapesa wanaleta. La, ni michango Sheikh, dala moja, dala mbili duniani. Kwa hizi pesa za musabaka kuna pesa watu wa Burundi wanatoa 5,000 yake, 10,000. Ndio maana utaona kwenye matangazo yetu kuna namba ya Limikashi. Kuna watu wanatoa pesa hapa Burundi, Tanzania, Kongo, Zambia, wapi, ulimwengu mzima. Kila mtu anatoa kile kidogo chake. Kisha ndo inachukuliwa hii bajeti mwaka mzima. Pamepatikana nini mwaka mzima? Kila mwenye 5, mwenye 10 ndo anatazama na zimeingia hizi. La, tuzifanyaje? Wa kwanza tumpe ngapi, wa pili ngapi, wa tatu ngapi? Maandalizi, makaratasi nini zitatosha hii? Zinatosha. Na wao wenye wameshiriki watapata angalau hata 5,000 5, 10 10, ndo zinatazamwaga hivyo. Lakini sasa kuna watu wengine fikra zao ni mbaya. Tena haya mambo msiakati na ombeni makamerameni. Haya mambo muyaweke. Kuna watu wallahi fikra zao wanazania kwamba kuna wadhamini wana bajeti ya mamiliardi wananyanyuaga tu. Eh bana, chukueni, andaeni. La, ni michango, na kuna saa inakuwa midogo, kuna saa inakuwa mingi, kuna saa inakuwa ya wastani. Kwa hivyo inategemea na hali kisi zinavyokuwa. Lakini kwa kweli hicho ulichokisema ni haki. Mtu anapokuja angalau apate maji, angalau apate hata usafiri, angalau apate hata kabahasha kwa ajili ya kumpa ile tashjia, yani courage na mengineyo. Na hapa nimependelea kutoa wito wangu kwa Waislamu wote, wallahi wasapoti hili jambo kwa kadri na hali ambazo Allah atakuwa amewezesha, wasapoti uandaaji wa haya mashindano. Mashekhe, maimamu, maustadhi, walimu wa madaris mbalimbali za tahfidh au halakati za tahfidh al-Qur'an, wakina mama kwenye vikao vyao, mihadhara mbalimbali, midhakara kwenye Zoom, tunaona kila mara kunapita madarasa, tunawaomba waweze kutusaidiza huyu ujumbe ufike mbali, yani watusaidie kuhamasisha watu kuchangia.
Kwa sababu michango ikitoka ikawa mingi ndo musabaka unazidi kufanya nini? Unazidi kupendeza. Musabaka una mambo mengi sana wallahi ya kujitolea. Mengi sana. Nitakupa mfano, kuna viti. Hivi sasa tutakuwa nje, kuna tante, kuna podium. Msomaji wa Qur'ani hata shiriki akae chini, watu lazima awe juu, watu wamuone. Kuna podium, kuna maji ya kunywa, kuna juisi, kuna maandazi. Hata mtu akitaka kuleta chakula kwa kusapoti, yote haya tunayaomba kupitia vikao, hutuba za Ijumaa, madarasa, mamidhakara, mamihadhara, kwenye halakati za tahfidhul Qur'an, watu watusapoti kwa kweli. Tuna haja ya kupata michango yao, kila mtu atoe sawa na uwezo wake. Unaona, kuna watu wanakujaga pale wako na watoto wadogo, watoto wanalia. Ukitazama kinachowaliza ni nini? Njaa. Na kuna watu wanaona la musabaka uko, acha nipeleke zangu biashara yangu, analeta uroe wake, nyama zake, nini pale kufanya biashara. Kama haya yanaweza kupatikana pakiwepo uwezo, watu wanakula hata kula, watu wanapata hata maji ya kunywa. Na kwa huyu mwaka wadhamini pia alhamdulillah wameongezeka. Na hapa ningependa kuweza kuwatangaza na wenye watataka kujiunga na hawa waweze kujiunga, na tunawaomba inshallah watu waweze kujiunga. Kuna Frères et Sœurs, kuna Kiswahili Halaka na kuna wadhamini wawili ambao wamejiongeza, akiwemo ni Agence Kariakoo pamoja na Al-Hikma Foundation ya Kishki TV Online. Hawa ni wadhamini wengine ambao wamejiongeza, na tunaomba patukie na wengine ambao watakuwa ni wadhamini wajiunge na sisi ambao tuko hapa kama wasimamizi na ndugu zetu wa media ambao tunasaidizana. Wallahi mwaka jana mliona kuna watu walifanya juhudi, Al-Amnu, Shamsudini, mpaka Shamsudini niliona posti yake anaweka bana, namshukuru Mwenyezi Mungu kuona nimepata nafasi ya kwanza katika kujitolea. Tulikuwa tunakwenda naye, anakumbuka Ahmed Charama kule, anakumbuka Salum, tuenda Charama kurekodi kwenye tumakorosi korosi kwenye nyumba za kijana wetu Kinju pale, tuenda kurekodi matangazo, na hizo zote ni juhudi. Kwa hiyo mtu asikai nyuma baadaye akaja kusema ah, mbona mkunipa wewe, hata kwenye matangazo hatukuone bana, wazee tukutanie fasi fulani, hauji. Unaona? Bana twende fasi fulani, hautokei. Tufanye mkutano pale, kuna mkutano tuliuandaa nani Lokayoro pale au nani Silhouette. Nadhani mnakumbuka Silhouette. Tulifanya mkutano pale. TV ngapi zilikuja? Kuna wenye walijitokea zao hata hawakumi nani maandishi. Kwa hiyo tujitahidi, tukisema tuwe pamoja, tusapotiane kweli. Wazee tukutane sehemu fulani, tufanye kitu fulani, sio mtu unakaa. Saa ya tukio. Nadhani mnakumbuka kuna TV zenye zilikujaga ile ile siku ya finali mwaka jana. Ile ile siku ya finali, maana pako watu na kuposti hawaposti. Billahi alaikum. Mnafahamu hicho kitu Sheikh. Kuna watu hata ile posti basi ya mshiriki, ile picha tu ya mshiriki hata akuwekee basi kwenye Facebook yake au akuwekee basi kwenye grupe lake la WhatsApp, kuna wamama, kuna wanani, wadada, haweki, yeye ni vyake. Kuna watu wanarekodi shehe na logo anazikimbiza ile banderole nyuma, anaikwepa. Kwa nini sasa? Unaona mtu anasema ni TV online lakini anakwepa banderole na kitu kimeandaliwa pako watu wako pale wamewekwa. Yeye anakwepa. Ziko TV, sio mpaka tukoje kutajana majina na nini, lakini ziko TV zinafanya hivyo. Unaona? Kwa hivyo na kuna TV zingine zinalenga tu labda kuja kujipatia tu umaarufu, na mimi nitatingana na ule mgeni rasmi ndio nipambane naye pale kidogo, ni mhoji ya kwangu nijende. Sasa tuache haya shehe, ukiamua kuja kwenye jambo ingia wewe wote ili support nani 100% mwanzo wake mpaka mwisho wake, kisha pakipatikana chochote baadaye itakuwa ni nani, ni kuchangia kwa pamoja kama manufaa na matunda inshallah. Labda shekhe atakuwa na la mwisho.
Kabla ya mwisho kwanza, labda naona kama umezungumza point nzuri, alhamdulillah.
Ndio.
Ni TV. La ilaha mashallah.
Naam.
Kwa hivyo kama itakuwa hivyo, ni ukweli kuna watu wanakuja kutafuta views, tusemeshe ukweli.
Naam Rais TV.
Manake ni kama chakula kimeshapikwa, hakukosha hata labda vyombo, tunakuja kuosha mkono wale bila kufanya kazi. Sasa wadhamini wetu ndio nyinyi inshallah.
Naam.
Tunaombeni kwa ajili ya Allah.
Ndio.
Kuanzia leo TV ambazo zimefika hapa zisajiliwe kwanza hizo.
Ndio.
Sawa shekhe? Kikao fulani TV fulani ilifika, okay. Hivi ambaye hakufika shekhe, baadaye tena asilaumu.
Ndio.
Ndio hivyo shekhe wangu inshallah.
Nashukuru sana. Huyu ndio mwanzo. Na pia TV zioneshe ule ushirikiano na kujitolea. Mimi la uzaki ahadan, si mtakasi yoyote. Ndugu zangu wanafahamu Ahmad. Kuna kipindi waliniita ku 25 pale karibu saa 3 za usiku, masheikh zangu hapa. Wallahi Kudra ndo alinipa na usafiri mimi. Wewe umeniita usiku, mimi sina hela ya taxi. Kudra ndo alinilipia mimi. Wewe jiulize, ananiita mimi nikafanye interview kwake na ananilipia mimi huyu tena ameniita ananilipia usafiri. Unasemaje Sheikh?
Ni kwamba yeye ndo ana pesa nyingi sana, anaona umuhimu anaona umuhimu wa hichi kitu. Unaona umuhimu wa hichi kitu. Unaona, ikilazimika na wewe kama TV kutoa, unaweza ukatoa. Ikilazimika na wewe kama TV kupewa, unapewa pia, hakuna tatizo. Hivi nadhani yote mmekuja hapa, kuna ambaye amewapa usafiri, mmejilipia, mmejijua. Unaona, kumbe ni hivyo, ni hivyo, tutajitahidi ala qadri alhal. Acha nimpe shekhe, mimi sitofunga, shekhe atufungie labda kwa kumalizia. Kuna watu shekhe huwa wanapenda kusema pamepitikana wizi, pointi na nini. Hicho ningependa pia utusaidie ukiweka wazi alafu tumalize. So unaweza kusikia mtu anasema fulani anatoka wa kwanza. Ah, umempendelea bana, au majaji kwa sababu ni mwanafunzi wake, anasomaga kwake, amehifadhi kwake. Hichi kidogo shekhe, wallahi angalau hata dakika chache ukitusafishie watu watoe hizo fikra ambazo hazipendezi insha Allah.
Naam. Asante kwa kunipa fursa mara nyingine. Taban, kabla ya kuzungumzia hilo, ningependea niongezee kidogo kulile aliloulizwa ndugu kuhusikana na malengo ya musabaka. Kwa kweli malengo ya musabaka au mashindano ya Qur'ani ni mengi na ni vigumu kuyakusanya fasi moja. Miongoni mwayo ni yale ambayo aliyazungumza Sheikh, kuipa heshima kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio desturi yetu na ndio mwongozo wetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alikiteremsha kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na akaahidi kukihifadhi, hakiwezi kubadilishwa, kuongezwa wala kupunguzwa. Allah atakihifadhi ili baki ni desturi na mwongozo katika hii dini ya Kiislamu kwa mwenye anataka mafanikio duniani na akhera. Kwa hiyo Waislamu kushikamana na hichi kitabu na kukipa kipaumbele na kuwatuma watoto zao kwenda kukisoma na kukihifadhi na kuonyesha mashindano, kuonyesha vipaji vya watoto zao wanavyojihimiza na hichi kitabu, ili ni jambo likubwa linabidi kusapotewa kwa kila, kwa hali na mali. Na haya pia ni yale aliyoashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam kama gisa alivyopokea Imam Abu Daud kwenye sunan yake kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu lake alisema, inna min ijlali llahi ta'ala, hakika katika dalili za kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, ikrama dhishaibati almuslim, ni watu kumkirimu na kumpa nafasi mtu mkubwa, mtu mzima ambaye ni Muislam, mzee, mtu mkubwa. Wa hamili alquran, na vile vile kumtukuza na kumheshimu na kumkirimu mtu ambaye anakibeba kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala cha Qur'ani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria maksudi ya kukibeba hichi kitabu cha Qur'ani kwa mtu, na sababu imemfanya huyu mtu kupata hii heshima na huyu utukufu ni kwamba Qur'ani inakuwa ni kama mwongozo kwake na taa lake linaathiri tabia zake na mwenendo wake. Akasema ghairi ljafi fihi wala alghali anhu, yani kumkirimu mtu wa Qur'ani ambaye hakuchupa mipaka katika kutambuka mipaka ya Qur'ani wala hakupuuzia mafunzo ya Qur'ani, yuko kati kwa kati, anaifuata Qur'ani katika mafunzo yake na anajikinga mbali na makatazo yake. Kwa hiyo hakuchupa mipaka katika kukataa mafunzo ya Qur'ani na vile vile hakufanya upuuzi kunako kufata sheria za Qur'ani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa dhi sultan almuqsit, na kumkirimu kiongozi mwenye kuwa na uadilifu. Kwa hiyo lazima watu waelewe kwamba kuikirimu Qur'ani ni ibada katika ibada na ni jambo lililokuwa likubwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alilolihimiza. Kisha katika malengo pia makubwa ya musabaka ni kutuonesha mistawa yetu inafikia wapi. Kwa mwenye kufuatilia historia ya Qur'ani hapa Burundi, yani anapotizama miaka 10 ya nyuma anakutana kwamba kuna maendeleo yaliyokuwa makubwa sana. Yani miaka 10, miaka 15 nyuma ilikuwa ni vigumu eti upate kijana ametoka Ngozi au Gitega anahifadhi Qur'ani nzima au anahifadhi juzu 20, bali hata hapa hapa Bujumbura walikuwa wanahesabika kwa vidole, na wakati fulani hawana uwezo wa kusema kwamba ana muraja mwanzo mpaka mwisho. Lakini halakati zilikuja na hii misabakati ikaja inakaza nguvu, inawapa motisho. Leo tunakuwa tunaona vijana wadogo wadogo anatoka Nyanza lake, anatoka Makamba, anatoka mwisho wa Burundi kule Muyinga, anakuja anahifadhi Qur'ani, hasahau ndani yake herufu hata moja. Falhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa tawfik. Ili jambo limetia hamasa. Taban musabaka na misabaka mingine imetia hamasa, vijana wameona taa na mwanga na wanaielekea Qur'ani, na ili jambo Allah jaalie liendelee. Kesho pia tuone Vijana wanajua zaidi ya hii tu ni kuhifadhi Qur'ani kwa kisomo kimoja. Katika Qur'ani tuko na visomo 10 vilivyopokelewa. Huenda Mwenyezi Mungu akatujalia miaka baadaye hii misabaka ikawa ni motisho, vijana wakapiga hatua zaidi, tukaona vijana wamehifadhi visomo 10, visomo visaba, vidogo au vikubwa na kadhalika, na hivyo tukaona vijana wamehifadhi Qur'ani nzima na wanajua maana yake. Tukaona vijana wana ilmu tofauti katika yale yanayohusikana na Qur'ani na vingine katika dini. Kwa hiyo hii misabakat katika siasa zake ni kuwapa vijana hamasa na kuwapa taa na mwanga na kuwakirimu na kuonesha jamii kwamba tuko nao hao vijana na wana vipaji vilivyokuwa vikubwa katika wanaume na wanawake, na wanaweza kufanya yale makubwa ikiwa kwamba mtawasapoti, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awafikishe na atuwafikishe kunako haya. Na tukirudilia kwenye suala la kusema kwamba kwa nini yani pointi wanapendelea na kadhalika na hivyo, tunarudi tena tunakariri na kuzungumza kwamba haya madai hayana uhakika wowote, wala madai si sahihi kabisa mwanzo wala mwisho, kwa sababu musabaka kuna nukta ambazo unamchukulia kwazo mwanafunzi na hizo nukta ziko wazi sawasawa kwa mwenye ujuzi, na kuna nukta zingine hata kwa mwenye hana ujuzi pia ziko wazi. Kama nukta ya kwanza tulizungumzia pointi 60 za nguvu ya kuhifadhi. Hizi kila mtu anaweza kaziona. Ukimwona mwenye anasoma kwenye musabaka hakukumbushwa wala kugongewa, basi unamhukumia kwamba ameeneza hizi pointi 60. Kisha panabaki pointi zingine 40 za kuenezea 100, zinagawika katika hukumu za tajwidi na kusimama vizuri na kuanza vizuri na pointi 5 za sauti. Hizi ndio zinagawika. Tabani hizi nukta 40 zinahitaji elimu, kwa sababu mtu akusoma hukumu za tajwidi ni vigumu sana amhukumie. Lakini tuko na matatizo sisi kwa sababu mtu anahukumu kile ambacho hakijui. Unakutana mtu hajui aslan yani masala ya tajwidi ni kitu gani, au labda elimu yake ni ndogo, au labda hajui masala waqfu wal ibtida panakusudiwa kitu gani, au nikisimama hivi ni sawa au nikisimama hivi si sawa. Anataka hukumiwe ndio anatoka kutoka wa kwanza au wa pili. Hata baada ya musabaka mimi kuna mtu alinijia pembeni akasema, lakini mbona fulani ndio tulikuwa tunajua kama atatoka wa kwanza, au nilikuwa nadhani atatoka wa kwanza. Nikamwambia ndugu, tupumzike hapa kidogo. Tukaikaa chini, nikamfungulia karatasi zile tulikuwa nazo, nikamwambia unaona hizi alama, huu amepata, alisoma vizuri kukosolewa. Nikamwambia ndio maana unaapa amepata 60. Lakini 60 tu, panabaki pointi zingine 40 wanashindana kwazo. Huu 60 sio tu mwenye, pana wengine walipata 60, kuna wengine walipata 59. Kweli 59 huyu kwenye 60 amemshinda, lakini huenda huyu kwenye 40 akamshinda ile moja pia. Yeye nahtami. Nikamwambia haya hizi pointi zingine 40 tunashukuru tajwidi, angalia kosa la kwanza ni hili, kosa la pili ni hili, tukahesabu akasema naam ni kweli, sisi hukumu kitu hatukijui. Kwa hiyo yani kuna hukumu ambazo ni tajwidi na lazima Waislamu kwetu wajue, na hii ni katika malengo ya hii misabakati, kuwafahamisha Waislamu kwamba waache ile fikra walikuwa wanajua zamani. Wanahukumia bwana mwenye kujua Qur'ani ni yule mwenye anaisoma kwa sauti nzuri. Wakimsikia mtu kisomo chake kinafurahisha, yani tunaswali nyuma yake tunafurahi, huyu jamaa anaijua Qur'ani sana. La, si sahihi. Lakini maana haya sio kusema eti kwamba haihitajiki kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri, la, inahitajika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili jambo alilihimiza, zayyinu alqur'ana bi aswatikum, pambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Na dalili tulizokuwa nazo nyingi, yani zinapendezesha kisheria, inapendezesha kuwa na sauti nzuri katika kusoma Qur'ani, lakini si ndio kipimo cha ujuzi wa kuisoma Qur'ani. Kuna vipimo, kuna sheria ambazo maimam zetu wamezipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zimethibitishwa katika vitabu, zinasomeshwa. Hizi sheria zinasomeshwa na zinatumika. Hizo sheria ni lazima ziweko katika kitu kama hichi. Falidhalika hakuna mwanafunzi ambaye anapendelewa wala anafanyiwa hivi, kwa sababu majaji wanakuwa ni tofauti na kila jaji anamwandikia pointi mwanafunzi kutokana na gisi anavyomfuatilia. Naam, inawezekana jaji wakati fulani akaghafilika kwenye kisomo cha mwanafunzi kwenye pointi moja, pointi mbili, lakini pako mwingine tuko na majaji wanne, tulikuwa na majaji wanne takriban watano wote. Naam, na pointi za majaji wote zinakusanywa kwa pamoja, kila mmoja kwenye 100 anakadiria kutokana na gisi anavyomchukua pointi. Falidhalika musabaka huyu naam, mimi naweza nikasema kwamba musabaka huyu ulijitahidi kwa gisi nilivyoona, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuhesabu na mjuzi. Ulijitahidi kadiri na uwezo kuhakikisha kwamba mwenye alitoka wa kwanza na wa pili na watatu aliipata nafasi yake, kwa sababu kwanza fikra ya kukadiria pointi tuliikataa. Tukasema hakuna jaji kumsikiliza mwanafunzi alafu baadaye aseme mimi kwa ugi nasikia kisomo chake nakadiria kwa 100 iko na kadhaa au kwa 50 iko na kadhaa. Hicho kitu tulikataa. Tukaweka alama kwamba bwana akikosea kosa kwenye tajwid, kwa mfano kama mada ya haraka mbili akizidisha kaikokota haraka nne Kuna alama tunaitia pale inaonyesha kwamba hapa ni kosa, nusu ya pointi inakwenda. Au ghunna kuikamilisha, fasi ya kusema inna Allaha akasoma kwa haraka inna Allaha, kwa hapo tunaposha kumtoa nusu ya pointi. Na vile vile akisimama vibaya, tulikuwa na alama ambazo tunazoziandika, majaji walikuwa wanaandika zile alama. Baada ya kuziandika zile alama, akimaliza tunazihesabu hizi alama ni ngapi, inaonekana pointi ngapi tulimtoa, kisha ndo tunaithibitisha ile pointi. Taban kuna mwingine akasema lakini mbona katika alama walitofautiana? Hicho ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata tulete majaji wa kutoka sehemu gani hawezi kuwa wote ilmu sawa sawa, au hata wakiwa ilmu sawa sawa, tukisema kama hicho kitu kinawezekana, kuzindukana kwao hakutuweza kuwa sawa sawa, kwa sababu kusahau kwa binadamu ni kitu cha kawaida. Na ndio maana haifai musabaka uwe na jaji mmoja, kwa sababu wakati wote ule anaweza akawa hajazindukana, lakini kama wa kuzindukana, labda ameangalia amezubalia kitu, mwingine yuko makini. Falidhalika ndio maana hususan wamezidiana 1, 2, 5, 10 ni kitu cha kawaida, lakini fil umum zile pointi zao zote baada ya kuwa wameshazikusanya moja kwa moja, nukta kwa nukta, wanafika wanafanya nini? Wanazikusanya nafasi moja, kisha yule mtu anapewa ile nini? Anapewa ile nafasi yake. Alafu kuna kitu kingine lazima tena watu wajue, musabaka kadiri unavyokuwa mkubwa na unaonekana unajidhibiti sawa sawa, maandalizi ya watu yanakuwa ni makubwa. Yani kuna mtu anataka wale wote watoke wa kwanza, haiwezekani. Yani si unakuja mtu amepata 95 na nusu na mwingine 95. Ukiona katika kusoma kwao wao kuna saa usioni tofauti, kwa sababu nusu ni kitu kidogo sana. Uone anaweza kuwa alisimama tu vibaya, ndio chenye mwenzake alimshindia iko. Wewe uko huko pembeni hutokidiriki. Hasa wewe santima yako labda ni mtu wa kwenu, au ndo alikufurahisha katika sauti yake, au labda ni mtoto mdogo, tukimpa hii nafasi itakao unataka umtetee bana, huyu ndo apasha kutoka wa kwanza. La, mimi nilizungumza hapa mwanzo kwamba walikuwa na mustawa uliokuwa mkubwa wale wote 20 wa mwanzo, kwa sababu pointi zao niliziona walifanya vizuri kabisa, lakini ni mashindano, lazima tupate wa kwanza na wa pili. Na hata tuftarid kama tungepata tuko wawili wote wamepata 98 kwa 98 98, tungelazimika kurudi kuwapata masuala mawili juu tuwatofautishe. Juu hatuna uwezo wa kutoa wawili wote wa kwanza, watatu wote wa kwanza. Falidhalika hichi ni kitu cha kawaida. Na mashindano ni makubwa na maandalizi ya vijana ni makubwa sana. Na taban tunapoikaa kwenye lajnatu tahkim na ndugu zetu wanapokuja kusikiliza wanafunzi, inabidi waje kwa nia kuisikia Qur'ani na kupata baraka na khairi na neema za Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake. Yani watulie waisikilize Qur'ani na waombee dua Allah subhanahu wa ta'ala akithirishe katika jamii watu kama wale, kwa sababu kuwepo katika jamii watu ambao wanaijua Qur'ani, wanaihifadhi, wanaisoma, na wengi wao umri wao ni mdogo, huenda Allah amewahifadhi hawajawa katika watu wenye kufanya maasi au dhulma au mengi. Hii ni dalili ya khairi na baraka, kwa sababu imethibiti kwamba katika dalili za akhiru zamani kwamba Allah atawanyang'anya watu kitabu chake. Watu wataamka asubuhi, wanafungua mishafu, wanakutana ni mieupe, wanajaribu. Tulikuwa tunaisoma aje jana suratul Fatiha katika vifua hawakumbuki. Hizo ni katika dalili za ulimwengu wa mwisho ambao ndani yake pana shari nyingi. Lakini ulimwengu wetu midamu tungaliki na hivi vitu ambavyo vinawapa hamasa vijana wenye kuhifadhi Qur'an wanakuwa ni wengi na sehemu tofauti zile. Hii ni dalili ya kuonesha khairi na baraka. Kwa hiyo Waislamu wasapoti hichi kitu na wakipe maanani. Hata mwenye ana uwezo wa kukitolea kwa mali aje ahudhurie aone. Kuhudhuria kwake kule kunawapa vijana nguvu, unaona kwamba wanajihimiza na hili jambo. Naam, na Mwenyezi Mungu atutilie tawfiq. Naam. Tumalize kwa dua.
Basi kabla Sheikh hajaomba dua, Sheikh Afiki anatuombea dua, ni kwamba kuna mtu alituuliza majaji, je, huwa wanakutana?
Naam,
Ndio, na kuna grupe huwa ambalo tunaandaa ili watu wasitoki bila kufahamu. Majaji wakishateuliwa, huwa tunaandaa group, tunawaweka pamoja katika group, kisha panakuwa sasa zile mazungumzo na hadhati inayotakikana, sheria za kuhukumu na nini, sawa na zile nani hizi za kuhukumia, shurutu zile za kuhukumia na nini, pointi zitakatwaje na nini, hivyo ni tahasusu zao, ni mambo yao wamebobea katika hayo. Kwa hivyo huwa tunawaweka pamoja, na ikilazimika huwa tunawaomba wakutane walau mara moja mara mbili kabla ya musabaka hivyo. Na ndio maana tunakuwa na watu kama hawa, sababu sisi hatuwezi kuyaweza yote. Tunaandaa, tunaweza haya, tunaweza haya, tunawaita na wale ambao wanaweza mengine watu support pia, kama gisi tunaita na ndugu zetu wa media kwa support yao pia kupitia yale ambayo wanayaweza. Basi sisi tunakushukuruni inshallah. Acha Sheikh atuombee dua tuhitimishe. Mengi zaidi tutazidi kujuzana na kuhabarishana harakati zinavyokwenda inshallah. Baada ya leo kitakachofuata ni usajili, baada ya usajili ni tasfia. Tutakuwa pamoja biidhnillahi taala.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al allahumma tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala taj'al allahumma fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, shukran.